Direct MK. K Mziwanda, tumeona Zamaradi Mketema amekuja na idea yake ambayo inaitwa Meet Your Star. Ni idea ambayo imewakutanisha mastaa mbalimbali ambao ni wafanyabiashara. Labda kwa upande wako hii idea ya Zamaradi Mketema umeipokeaje?
Ni idea nzuri. Kama ni ubunifu basi ni moja kati ya ubunifu mzuri ambao amejaribu kuufanya, na naamini ni ubunifu ambao una manufaa kwa sababu nikiangalia jinsi ambavyo inakwenda mle ndani kuna vitu vingi, kuna watu wengi ambao wameshirikishwa mle ndani, wapo wakina Shishi Baby, wakina Jacqueline Wolper, wakina Gabo, wakina Petit Man Wakwache, wakina Karen na mastaa wengine kibao. Kwa hiyo mimi kwangu ni idea nzuri na nimeipokea, na ni mwanamke ambaye mimi binafsi yangu namkubali. Ni moja kati ya mtu ambaye mimi najifunza vingi kutoka kwake. Ni mtu ambaye ni role model wangu, namfuatilia sana kwa sababu ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuthubutu. Na hichi ambacho amekifanya, mimi binafsi yangu nimpongeze kwa sababu amethubutu na asiishie hapa. Mimi nimeipokea vizuri, na kama kuna watu wanatamani kumsupport basi tuendelee kumsupport Zamaradi, hata kwa kuposti, hata kwa kushare mawazo, hata kwa chochote kile ambacho nahisi mimi nikizungumza hichi kinaweza kikamsaidia Zamaradi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimepokea vizuri na naamini kabisa wanawake hata tusipowezeshwa tunaweza, kwa sababu Zamaradi amethubutu na ameweza, na naamini jambo ambalo anatamani lifike basi litafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hamtupi yule ambaye anaomba kwa dhati, anatafuta kwa dhati. Kwa hiyo big shout sana ziende kwa Zamaradi Mketema. Big shout sana my sister, unathubutu na naamini kabisa unaweza. Pia big shout kwa wale ambao wanamsupport, wale ambao wamehudhuria, wakina Shishi, wakina Jack na watu wengine kibao.
Lakini tulitegemea katika idea hii ambayo amekuja nayo tungeweza kumuona mwanadada Hamisa Hassan Mobeto, kwa sababu naye pia ni mfanyabiashara ambaye ana Mobeto Stylish. Hatujaweza kumuona Hamisa Mobeto katika listi ya Zamaradi. Labda unahisi ni sababu gani ambazo zimechangia Zamaradi asiweze kumwalika Hamisa Mobeto?
Mimi sitaki kujaji sana huko kwa nini Hamisa hajakuwepo au amekuwepo. Mimi naamini Sabasaba ndo imeanza hivi karibuni. Inawezekana tumpe muda Zamaradi. Inawezekana akaja tena akatoa listi nyingine. Kwa hiyo sitaki kujaji sana kwa nini Hamisa hajakuwepo, ama inawezekana Zamaradi labda kambania, sitaki kuingia sana huko. Lakini mimi naamini tumpe muda Zamaradi kwa sababu bado zoezi linaendelea mpaka ifike Sabasaba yenyewe. Kwa hiyo ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tumpe muda, inawezekana kesho pia ama kesho kutwa akatoa listi nyingine na Hamisa akawepo. Maana unaweza karopoka hapa mwisho wa siku kaingia aibu. Mimi sitaki aibu za mtandaoni bwana.
Kama we mtoto wa kike labda ungepewa fursa ya kushiriki na Zamaradi Mketema katika hiyo Meet Your Star, ni kitu gani ambacho ungeweza kukifanya?
Okay, kitu ambacho ningekifanya mimi kama mimi. Unajua hapo tena kuna utata kidogo. Mimi ningeenda na kile ambacho nakifanya. Yeah. Na kitu ambacho ningependa kwenda nacho ni matunda. Mimi napenda sana matunda, biashara ya matunda. Yeah, matunda special ambayo yako classic. Kwa hiyo mimi ningeenda nayo pale. Kama Shishi ameweza kwenda na Shishi Food na kuna punguzo la bei, basi na mimi ningeweza kwenda na matunda yangu pale, nikashare idea na wenzangu, tukashow love, tukasogezana, maisha mengine yakaendelea. Yeah.
Siku za hivi nyuma tumempoteza ndugu yetu mke wa Babu Tale, na kama tulivyozoea mastaa mbalimbali waga wanatoa pole kwa kushare katika Instagram page zao. Wengi wao wanafanya hivyo na wengine hawafanyi hivyo. Kwa hiyo kwa msanii Harmonize hakuweza kupost chochote baada ya Babu Tale kufiwa na mke wake. Hivyo ilileta gumzo katika mitandao ya kijamii kwamba kwa nini hajaweza kumposti kwa kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini siku ya mazishi Harmonize aliweza kushiriki katika mazishi ya mke wa Babu Tale, na baada ya kufika msibani aliweza kusalimia ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwepo pale, na salamu zake alizitoa kwa kutoa mikono. Alisalimia watu kwa kutoa mikono, lakini baada ya kufika kwa Sallam SK, Salamu alionekana kupangua mkono wake. Hicho kitu kwako wewe umekipokeaje? Kwa sababu ni kitu ambacho kimeleta taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii.
Kwanza tuanzie kwenye swala zima la Harmonize kuto kuposti kwenye page yake. Kama Harmonize angeposti na asingeonekana msibani, nahisi kungekuwa kuna shida. Lakini hajaposti, lakini amefika eneo la tukio na amekwenda kuzika. Hilo ni kuposti, yani kuposti ya imati sana, unajua, kuliko kwenda sehemu ya tukio. Kwa hiyo angeposti afu akawa eneo la tukio hakufika, ingekuwa kidogo ina ukakasi. Lakini hakuposti, lakini amefika eneo la tukio. Tukija kwenye swala ambalo limekuwa likitrend sana kuhusiana na Harmonize kukataliwa mkono wake na Sallam SK, mimi binafsi yangu naweza nikasema kila mmoja amezingua kwa upande wake. Sio, umenielewa? Sallam SK amezingua, Harmonize pia amezingua. Sawa sawa. Tuanzie kwa Harmonize. Unajua, tukianzia kwa Harmonize kwa upande, kwa nini amezingua? Unajua kabisa mimi sizungumzi na mtu fulani, ilikuwa haina sababu ya kwenda kumpa ule mkono. Japokuwa ni msibani, unatakiwa tuweke matatizo pembeni, tuweke purukushani pembeni, tuweke vitu vyetu, matatizo yote pembeni. Lakini unajua kabisa wewe huongei na Sallam SK, unaenda kumpa mkono wa nini? Yaani tusizungumze tu unafiki. Yaani ule mkono, maana ya mkono halisi kwenda kumpa mtu mkono, ina maana ule mkono umetoka kwenye nafsi, umeridhia. Sasa haina maana kwenda kumpa mtu mkono ambao hauna maridhio, haujatoka kwenye moyo, ni kwa sababu tu ya msiba. Si unataka watu wapeane mikono ya heri, mambo yaishi. Si umenielewa? Na kuhusiana na swala la Sallam kukosea, ni kwamba Sallam ni mtu mzima, ilikuwa haina haja ya kufanya kile ambacho amekifanya. Unaelewa? Kuna watu wazima wana busara, watu wazima wana hekima. Mimi sitaki kuzungumza kwamba Sallam au hana hekima au hana busara, lakini najaribu kuangalia umri wake, lakini pia najaribu kumtafsiri. Ilikuwa haina haja, labda mwenyewe labda alikuwa na hiyo hisia ya hivyo, kwa sababu kuna muda huwezi kujaji nafsi ya mtu, huwezi kujaji moyo wa mtu, nini ambacho yaani moyo nini ambacho unatamani kufanya. Kwa hiyo alichokifanya Sallam ilikuwa haina haja ya kuuputa ule mkono. Sio, umeelewa? Kitendo cha kufanya hivi ni kitendo ambacho watu wengi ndio wametazama hapa. Lakini chengine naweza nikamsifu pia Sallam kwa sababu hakutaka kuwa mnafiki. Sio, umenielewa? Yaani yeye ametuwekea yani black and white kwamba mimi na huyu mwana hatuelewani. Watu wanajua sasa hivi Sallam SK na Harmonize hawaelewani, kuliko kupokea ule mkono ambao wao wenyewe kwenye nafsi zao bado wana chuki. Sisi tunachotaka kukiona ni mkono wa heri, mkono wa baraka, mkono ambao hauna chuki. Sio, umenielewa? Sawa, ule ni msiba, watu wanatakiwa waweke matatizo yao pembeni, lakini alichokifanya Sallam SK yeye alionyesha reality yake kwamba mimi na mwana hatuelewani, hatuko vizuri. Sidhani kwa upande wa Harmonize kama hayuko vizuri kwa Sallam, lakini Sallam yeye kibinafsi yake ametoa unafiki, ameonyesha kwamba mimi na jamaa hatuko vizuri. Ukija katika hali ya kibiashara yuko sahihi kabisa. Ukija katika hali ya kibinadamu sio kitu kizuri sana ambacho amekifanya. Lakini pia tuangalie kuna moyo, kuna nafsi. Moyo, kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana maamuzi yake. Yeye ameamua kufanya vile kwa faida zake na maamuzi yake. Kwa hiyo kila mtu acheze pati yake. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tusiangalie tu upande wa Harmonize, tuangalie pia upande wa Sallam. Sallam ni mwanadamu. Hatujui nini ambacho kimetokea huko nyuma, kwa sababu tukumbuke tu kuna kipindi pia kulikuwa kuna msiba wa Masogange, Harmonize hakuweza kumpa mkono Alikiba. Sio, umenielewa? Hilo pia na watu walitazame. Hakuweza kumsalimia kabisa na alikuwa amekaa karibu, lakini hakuweza kumsalimia. Mara kadhaa Sallam ama Harmonize aliukataa pia na yeye mkono wa Sallam kipindi wako Maisha Club. Hizo ni stories zinasemekana, mimi mwenyewe sina ushahidi nazo, lakini tukija kwenye swala zima la kibinadamu tuache haya mambo sasa. Haya ni maisha, kuna leo na kesho. Tusiishi maisha ambayo mwisho wa siku tutashindwa kuzikana, mwisho wa siku tutashindwa kusaidiana kwa sababu tu tuna bifu. Bifu za kikazi, bifu za kimaisha tutaziacha. Kama ni mziki ndio ambao unatufanya tuingie kwenye bifu, basi tujue kwamba huu mziki ambao tunaupigania tutauacha, hatutaenda nao. Kila kitu ambacho tunakipambania tutakiacha. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba kuna siku ya mwisho. Tusiishi na vinyongo. Mimi mwenyewe nina mtu ambaye namchukia sana sana, yani kutoka kwenye moyo wangu, lakini huwa kila siku namuomba Mwenyezi Mungu hii chuki aniondolee sana, kwa sababu najua kwamba kuna leo na kesho.
Kwamba kuna maisha, kuna kifo kabla, yani kabla ya maisha, kabla ya kifo. Baada ya maisha kuna kifo. Yeah, kwa hiyo watu wajue, watu wafikirie. Sallam SK pamoja na Harmonize, kila mtu amekosea kwa upande wake, na kama kupatia basi kila mtu amepatia kwa upande wake. Sijui umenielewa, kila mtu kacheza pati yake. Huyu labda inawezekana kafanya kiungwana, lakini yule inawezekana mwenyewe kafanya pia kwa nafsi yake inavyo, ama kwa moyo wake unavyotaka. Kwamba inawezekana wewe umenisalimia, inawezekana hujanisalimia kiungwana, umenisalimia kwa kunikebei wakati unajua mimi na wewe tuna tatizo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ifike wakati hivi vitu tusivichekelee kwenye mitandao. Umeona kuna Shobo Challenge inaitwa sasa hivi. Watu tukae tuzungumze hizi bifu. Unajua bifu za kimziki hazimati sana, za kikazi hazimati sana kuliko reality beef. Wewe mimi na wewe, yani hatupatani kama kitu gani. Hizo ni bifu mbaya sana. Tusiishi kwenye maisha ambayo tutashindwa kuzikana, tusiishi kwenye maisha ambayo tutashindwa kusaidiana, tusiishi kwenye maisha ambayo tutashindwa kusalimiana, tutashindwa kupongezana, tutashindwa kusapotiana. Turudi kwenye mstari. Haya ni maisha, na kuna maisha, kuna maisha kabla, kuna kifo kabla ya maisha, kuna maisha kabla ya kifo. Watakuwa wameelewa bwana.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize atakuwa na kisirani. Hii ni baada ya msiba wa ndugu yetu Mbalamwezi baada ya kuwa amefariki. Harmonize alishiriki pia katika mazishi ya Mbalamwezi, lakini alivyofika pale kulikuwa na wasanii mbalimbali. Miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo pale alikuwa ni Alikiba, na baada ya kufika pale Alikiba aliweza kuondoka na kuahirisha shughuli iliyokuwa inaendelea pale. Pia hilo jambo lileta taharuki sana mitandaoni. Je, unahisi ni kweli Harmonize ana kisirani kama maneno ya watu wanavyosema au ni kitu gani ambacho unakihisi?
Hiyo ni mitazamo ya mtu. Katika kitu ambacho ukiwezi kukizuia katika dunia hii, huwezi kumzuia mwanadamu mwenzio kuzungumza. Mimi hapa sasa hivi nazungumza, lakini kuna watu watakuja watatukana, kuna mtu atakuja ataongea hivi. Kila mtu atazungumza kwa nafasi yake na kila ambacho anafikiria. Huwezi kuyazuia mawazo ya mtu. Hayo ni mawazo tu ya kila mmoja. Kila mtu atazungumza lake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi nikafika kwamba jamaa ana nuksi au ana kisirani, kwa sababu mimi nafsi yangu hii sijakiona hicho kisirani, labda tu ni situation ya misunderstanding ambazo zimetokea baina ya yeye na management yake ambaye alikuwa anaifanyia kazi zamani. Kwa hiyo binafsi yangu sisi kama mwana ana kisirani ama mwana anaamini ana hiyo nuksi, sijui anasema, mimi siamini hivyo. Mimi naamini tu labda kuna matatizo hapa katikati, na kikubwa na cha msingi ni kwamba wakae wayamalize, maisha mengine yaendelee. Si tunakubali bifu ya kimziki safi, kwa sababu hata wenzetu huko Marekani sijui wapi hizi bifu zipo. Umeelewa? Lakini bifu reality ambayo tunajua tutakutana sehemu fulani tutashindwa kusalimiana, zistop, ama kama hazitaweza kustop basi zipungue, at least tukikutana hata misibani tukipeana mikono, isifanye hivi tena. Sasa tupeane mikono, na mtu ambaye anatoa mkono autoe kwa moyo, na mtu ambaye anaupokea pia upokee kwa moyo. Tusipokee tu ili mradi tumepokea, au tusitoe tu ili mradi kumkebei mtu ama kumtafutia mtu lawama, kwa sababu sasa hivi Sallam yuko kwenye lawama kubwa. Kila mtu anamlaumu Sallam. Mimi binafsi yangu siwezi nikamlaumu. Si umenielewa? Kwa sababu ana nafasi yake, ana moyo wake, ana nafsi yake. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi nitabaki kusimama katika sehemu ambayo mimi naiamini, na kila mtu ana imani yake. Mimi simzuii mtu kuzungumza kile ambacho anakiamini bro. Yaani uwezi katika maisha. Yaani mimi nizuie mawazo yako, uliona wapi? Ulisikia wapi? Ndugu mtangazaji, wapi? Mawazo ya mtu hayazuiliwi bwana. Kwa hiyo chochote ambacho watu wataamini kushare, watakiamini kuhusiana na Harmonize ama Sallam SK, ni sawa tu kwa upande wao.
Awe kama ungekuwa ni dada wa Ibraah, ni kitu gani ambacho ungependa kumshauri kutokana na haya mabifu ambayo yanaendelea kwa wasanii na wasanii?
Mimi ningemwambia kwamba aache vita ya wakubwa. Yeye bado ni mdogo sana sana. Yaani asiingilie hivi vitu kwa sababu hajui nini ambacho kipo katikati ya hawa watu mpaka mwisho wa siku inafikia hatua kama hii ya kusalimiana. Kwa hiyo yeye aangalie mziki wake, asijiingize kabisa.
Lakini Harmonize aliwahi kutoa kauli moja akisema kwamba yeye na Ibraah ni wasanii wakubwa kwa sasa, hivyo hawatopenda kushindanishwa na wasanii wowote wale waliopo nchini Tanzania. Level zao ni za watu wa Nigeria. Kwa mtazamo wako hii unaichukuliaje?
By the way, tukae hapa. This is business mzee. Hii ni biashara. Tena biashara ambayo Ni ina mapambano makubwa sana. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu hawezi akamshutumu Ibra kwa kosa la Harmonize ama kwa kile ambacho amekizungumza Harmonize. Harmonize kama yeye mwenyewe amehisi kwamba hawezi kushindanishwa na msanii yoyote hapa Tanzania pamoja na Ibra, sawa, si mawazo yake, kwani kuna shida gani? Ni yeye mwenyewe ndo ameamua hivyo. Lakini watu wanaona, watu wanatazama, muziki unajieleza, kazi inajieleza. Sio, umeelewa? Watu unajua siku zote huwezi kusema mimi naweza au mimi sasa ndio KMZ Wonders, ndio mimi sasa sijui ndio nini. Kwani mashabiki si wapo bwana? Mziki hauchezwi chumbani, mziki hauimbwi chumbani, mziki unaimbwa hadharani, watu wanausikia, watu wanauona. Kwa hiyo kama yeye ameona kwamba level yake sasa hivi hashindanishwi na msanii yoyote, sawa. Kwani mimi unafikiri mimi mwenyewe hata babangu aliniambia mwanangu usiposifie jisifie.
Hivi kwa msanii mchanga, mfano tunamchukulia Ibra na Zuchu, ni wasanii ambao wamechipukia hivi karibuni na wanafanya vizuri sana. Kwa swala la kutembea na mabodyguard wengi, unahisi ni mojawapo ya kukuza brandi au ni kwamba tayari wameshafikia ile level ambayo unatakiwa kulindwa sana kwa sababu wanaweza kadhurika kwa jambo lolote lile?
Utapata kesi ya kuua bila kukusudia. Zuchu unamvamia, unamuibia nini? Mimi naona ni kukuza tu brand. Ya, ni kukuza brand. Kwa hiyo sidhani mimi Zuchu mwenyewe naweza nikamvamia na akakimbia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ile ni katika hali ya kukuza brand yeye kama msanii, na mimi na mshauri tu awapunguze wasiwe wengi. Atatembea tena wawili. Wanatosha jamani, eh? Wanatosha, tushajua ni msanii na anatakiwa kulindwa na brandi. Basi mimi naona ni kukuza brand tu, hamna chengine hapo. Sidhani kama kuna mtu atakao kaenda kumvamia Zuchu, unaenda kumibia nini? Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu yupo katika hali ya kulinda brand yake, kukuza ile hali ambayo watu wanamchukulia sasa hivi ni msanii na ni msanii mchanga ambaye at least sasa hivi yupo kwenye level fulani hivi, na naamini katika maisha atakuja kuwa msanii mkubwa sana kwa sababu kwa historia ambayo nimesikia ameshakaa sana WCB karibia miaka 4. Ni msanii ambaye ana uvumilivu, msanii ambaye anajituma, ana talent, na naamini anaweza akabadilika kutoka kwenye muziki anauimba akaimba muziki ladha nyingine tukamsikia kwengine na akafiti vizuri tu. Karantini nimemuona Zuchu wa tofauti, kwa hiyo naamini atakuja kuchange na atakuwa katika level ambazo wasanii wengine wapo. Yeah.
Mara nyingi umekuwa ukiongea fact na mpaka sasa tayari una mashabiki zako, labda ni neno gani ambalo ungependa kushare na mashabiki zako?
Mimi mashabiki zangu niwaambie kitu kimoja kwamba Mziwanda hajakamilika kwanza. Haijalishi nini ambacho nakizungumza, lakini si kila ambacho mimi nakizungumza ni sahihi. Katika maisha hakuna, wenyewe wanasema nobody is perfect. Nimepatie, mimi ni Mswahili jamani, mimi Kiingereza na mimi vitu viwili tofauti. Kimenipita kushoto, hata mwalimu wangu wa chuo anajua kwamba mimi sijui Kiingereza. Kwa hiyo mimi ninachoomba mashabiki zangu waendelee kunifuatilia kwenye page yangu ya Instagram. Mimi hivi vitu ambavyo navitoa ni kwa sababu ya mashabiki pia. Mashabiki wangu wamekuwa wakinifuata sana katika DM yangu, wakinipa ushauri, wakiniambia hivyo. Kwa hiyo mara nyingi pia najifunza kupitia wao. Kwa hiyo yoyote ambaye anakaribia kwenye kurasa yangu ya Instagram DM, mimi sijai kujibu, sijai kuacha kujibu DM ya mtu. Na nimejizolea mashabiki wengi sana hususan wa nje, na nimejikuta napata support nyingi sana kutoka nje. Kuna muda naweza nikalala yani sielewi, lakini wana washikaji, madada wako nje huko wananisupport kusema kweli, wananitumia 200 300. Mtu anijui, ameniona tu Instagram, amependa kile ambacho mtandao unaweza kukufanya ukakupa heshima, mtandao unaweza kukushusha, mtandao unaweza kukudhalilisha, mtandao unaweza kukufanya ukaonekana wa maana, unaweza kukufanya usionekane wa maana. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuitumia usijifanye wewe umekamilika eti kwa sababu watu wanakusifia sana. Kila mtu ana makosa. Mimi mwenyewe sio kama hii interview nimefanya eti nimepatia kwamba mimi ndo ile. Najua kuna watu wana fact zaidi ya hizi ambazo mimi nimezitoa. Kwa hiyo karibuni sana mjini Instagram kwenye page yangu natumia K Mziwanda, lakini pia sinaruhusiwa kupaisha show yangu ya Goma la Uswazi.
Meneja akasema, bwana, pia mimi ni mtangazaji kutoka Radio Times FM Radio, lakini Mwendo Kasi ni wanangu sana ambao tuna kipindi chetu kinaitwa Social Report na soon kinarudi kwa sababu nilipata matatizo kidogo. Kwa hiyo soon kinarudi, tutaendelea, tutakuwa tunazungumza vitu mbalimbali vinavyohusiana na mitandao, vinavyohusiana na jamii. Kwa hiyo pia nitakuwa napiga story na wanangu mara kwa mara wa Mwendo Kasi. Msisahau kunifuatilia Times FM Radio, ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kipindi ni Goma la Uswazi. My name is KZ Mnyama, Mzwa Wise, Mziwanda Mwenye Nyota. Instagram ni K Mziwanda. Salamu kazingua, Harmonize pia kazingua. Salamu kapatia, Harmonize pia kapatia. Potelea kote.
Tunashukuru sana K Mziwanda. Mimi naitwa Direct MK na hii ni Mwendokasi TV.